Waziri wa usalama wa kitaifa Kipchumba Murkomen amewataka walioshuhudia uvamizi wa wanaume waliojihami na kujifunika nyuso wakati wa uchaguzi mdogo wa Ol Kalou kuwasilisha malalamishi katika kituo cha polisi. Murkomen anasema idara ya upelelezi wa jinai yaani DCI tayari imefungua jalada la kuchunguza visa vilivyotokea siku ya uchaguzi mdogo wa Ol Kalou Alhamisi. Wakati huo huo ni kwamba mbunge wa Kiambaa John Njuguna yaani Kawanjiku amepinga madai kuwa alihusika katika kupanga vurugu hizo. Laban Shaban anaarifu kwa kina.
Baada ya wanaume hawa kuvamia Ol Kalou Alhamisi iliyopita, kuwatisha wakazi, kuwashambulia na kuwaibia wanahabari vifaa vyao vya kazi, serikali bado haijachukua hatua dhidi ya wanaoaminika kuhusika. Wanaume hao waliojifunika nyuso na kusafiri kwa magari ya kifahari huku wakirusha mabomu ya kutoa machozi na kufyatua risasi hewani bado hawajakamatwa, serikali ikiendelea kusisitiza kuwa uchunguzi unaendelea. Wakosoaji wa idara ya usalama wanasema watu hao wanaaminika kutumwa na serikali, wakidai ndio sababu hakuna aliyetiwa mbaroni hadi sasa.
The DCI has already opened a file. Investigations is ongoing. Persons will be summoned. When files are ready, it will be presented to DPP for prosecution.
Washukiwa hao walionekana kwenye kamera, huku picha na video zikisambaa kote nchini kupitia runinga na mitandao ya kijamii. Magari yaliyoonekana yakitumiwa wakati wa uvamizi huo yalinasibishwa na baadhi ya viongozi wanaoegemea serikali, huku gari la mbunge wa Kiambaa John Njuguna Kawanjiku likionekana katika eneo la tukio. Mbunge huyo sasa amejitokeza kujibu madai dhidi yake.
Sikuhusika kwa wale watu ambao walikuwa wanaelekeza ama wanafanya mambo ya goonism in Ol Kalou. Ni ile unaambiangwa being in the right place at the wrong time. Nataka kufikiria kwamba niko na hekima kidogo, ningejua kwamba in such a scenario you even don't go with your phone. In such a scenario you don't even go with your own personal car. In such a scenario unaweza hata toa number plate za gari kama hao ambao NTV imesema ya kwamba mpaka gari zao hazijulikani ni gani. Ukifanya unapata hii ni Probox, ukifanya search unapata hii ni ya kampuni fulani. Ningeweza kufanya hilo kama nilikuwa najua naenda kuleta vurugu.
Akizungumza katika ibada ya madhehebu mbalimbali katika shule ya upili ya wasichana ya Kwanza kaunti ya Trans Nzoia, waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amesema picha na video pekee hazitoshi kuwafikisha washukiwa mbele ya sheria.
As it stands now, all Kenyans who have complaints, who witnessed any of those acts, beyond just seeing them on camera, it's important to have proper witnesses record a statement with DCI so that proper action is taken to make sure that this nation is safe.
Inaaminika washukiwa ni sehemu ya maafisa wa polisi wapatao 1,000 waliotumwa na Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kuimarisha usalama wakati wa uchaguzi mdogo wa Ol Kalou. Murkomen na kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua wameendelea kurushiana lawama kuhusiana na machafuko hayo.
We have a security crisis in the country where the minister in charge of security and the PS are in charge of goons and insecurity. Where the minister ndio anapanga goons ya kwenda kupiga watu. Where policemen are attacking citizens and nobody can take any action.
Wale walifanya makosa yoyote wakiwa kitengo cha polisi ama ni wananchi wa kawaida wachukuliwe hatua ya kisheria. Tuache mambo ya kuongea kwa mdomo. Ule bwana alikuwa anaongea mambo ya ati wamama walibakwa 68. Sasa tuache jameni mambo ya mdomo, tupeleke kwa DCI, we record all those statements, tupelekee wao wakora kama wapo katika hatua ya kisheria.
Visa vya uhuni wa kisiasa vinaendelea kushuhudiwa nchini. Tayari baadhi ya washukiwa wamekamatwa katika matukio mbalimbali, lakini visa vingine vinaendelea kusalia bila waliohusika kufikishwa mbele ya haki. Laban Shaban, NTV.
Asante sana Shaban kwa taarifa hii.